Sema na, sema nami, sema na roho yangu, sema nami, sema nami, sema na roho yangu, mwambie Bwana, sema na, sema nami, sema tena, sema tena Bwana, sema tena. Inua mikono umwambie mara tena, Bwana sema, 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 nakuomba. Oh.
Asifiwe Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Bila shaka Mungu amekuamsha tena. Ni Jumatatu nzuri ambayo wewe mtu wa Mungu yamkini saa hizi unajiandaa kwenda kazini. Lakini ninalo neno la kukutia moyo na neno la mkate wako wa kila siku kwa ajili ya ushindi wako. Anayekuletea kipindi hiki cha leo cha Bado Kuna Ushindi ni rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma, jijini nchini Tanzania. Bila shaka Mungu ni mwema. Sisi Wagogo tunasema mbukwenyi, na Mungu atakubariki. Ujumbe wa neno la Mungu saa hii ya leo, ninaomba sasa umpigie simu rafiki yako, umwambie kipindi chetu kile kipindi cha kututia moyo, kipindi cha kunyanyua matumaini yaliyoanguka, kipindi cha muujiza kiko hewani, ili naye apate fursa na nafasi thabiti kwa ajili ya kusikiliza kipindi cha leo. Neno la Mungu linapatikana katika kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya 27 mstari wa 13 na wa 14. Nami nitasoma maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa katika Zaburi sura ya 27 mstari wa 13 na wa 14. Bado tunaendelea na mada kwa nini tunapaswa tumtumaini Mungu. Imeandikwa, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngojee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kujibu pointi ni kwa nini tumtumainie Bwana. Tunamtumainia Bwana kwa sababu tunataka kuona wema wake. Tunataka kuona wema wake. Wema wa Bwana sio kitu cha kufikirika. Wema wa Bwana ni halisi. Tunao wema wa Bwana katika kila eneo la maisha yetu. Hata kuzaliwa, hukukusudia kuzaliwa jinsi ulivyo. Ni wema wa Bwana umekuwa sababu ya wewe kukufanya uzaliwe jinsi ulivyo. Kwa hiyo naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana. Ninakushauri na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wamekusudia kuona wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewaahidi waumini au watu wanaomtumainia Bwana kwamba watauona wema wake, na hawatauona baada ya kufa. Anasema watauona katika nchi ya walio hai, hapa hapa duniani, ukiwa unatembea, ukiwa una maisha yako kamili. Biblia inasema utauona wema wa Bwana. Utamuona Mungu akijibu maombi yako. Utamuona Mungu akikukabidhi na kukupatia mahitaji yako. Utaona Mungu akikupa furaha yake. Utaona Mungu akifanya kazi juu ya watoto wako. Kuna watu wengine wamesomesha watoto mpaka vyuo vikuu, sio kwamba walikuwa na pesa, tena wamesoma katika shule kama huku Tanzania kuna English media ambayo gharama ni kubwa sana, lakini unashangaa mtoto unamlipia gharama kubwa ya shule, lakini huwezi ukajua umewezaje kumaliza mpaka amemaliza shule, na ukiangalia hesabu ya pesa hukuwahi kuzishika, unaweza kukuta ni mamilioni ya pesa. Huo ni wema wa Bwana unaotenda kazi katika maisha yako. Utaupata wema wa Bwana, utaona Mungu akihusika. Usikate tamaa, endelea kumtumainia na kumngojea Bwana. Yeye ni kamili, hajapungua katika eneo lolote. Anachosema uwe hodari na ujue na uwe na moyo mkuu, uwe hodari na uwe na moyo mkuu. Matumaini yako hayatakatishwa tamaa na yoyote. Ukikaa katika wema wa Bwana, hakuna jambo linaloweza kukatisha tamaa. Una matumaini ya siku zijazo. Muombe Roho Mtakatifu akujaze furaha, Akupe amani unapomwamini Mungu, akuonyeshe wema wake kila siku katika kazi ya kuonyesha wema wako, wema wake katika kilimo akuonyeshe wema wake, katika ufugaji akuonyeshe wema wake. Kwa kuwa unamtumainia Bwana. Mungu ni halisi, Mungu ni kweli, Mungu ni kweli, Mungu anao wema mwingi. Hebu fikiria, kuna wakati inawezekana ulipata ajali, wengine wakafa, wewe ukapona. Sio kwamba uliomba ama kuna mtu alikuombea. Ni wema wa Bwana unakufanya kupokea ahadi zake. Kwa hiyo ni vizuri tujue pointi ya pili, kwa nini ni muhimu tumtumainie Bwana, ni kwa sababu Mungu ametuahidi tutauona wema wake katika nchi ya walio hai. Unapopita kwenye dhoruba zozote, akili yako isigeuke, endelea kumtumainia Bwana kwa kuwa ameahidi tutauona wema wake katika nchi ya walio hai. Tena ametuambia katika kuusubiri ule wema wake tumngojee Bwana, tuwe hodari, kwa maana Mungu atakupa kila unachokihitaji. Hali uliyo nayo isikukatishe tamaa, magonjwa unayoyapitia na dhiki isikukatishe tamaa. Endelea kumtumainia Mungu. Anayo ahadi kwenye neno lake kwamba tutauona wema wa Bwana katika nchi ya watu walio hai. Tena akasema tumngojee Bwana, tuwe hodari, tusikate tamaa. Hakuna mtu ambaye atamtumainia Bwana akatahayarika. Mungu akubariki sana. Ninamwona Mungu akikufungua, ninamwona Mungu akikuponya, ninamwona Mungu akirudisha matumaini. Unajua kuna mambo mengine wala ninaweza nisikuombee, lakini kwa hili neno kwamba umtumainie Bwana, kwa maana Mungu amesema ataleta wema wake katika nchi ya walio hai, maana yake tayari umekwisha kupokea, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Ukilisikia hili neno ukaliamini, tayari muujiza umekuwa sehemu ya maisha yako. Tunamtumainia Bwana kwa sababu Mungu ameahidi tutauona wema wake, na Mungu akubariki sana sana sana. Amen. Basi katika kumtumainia Bwana, jambo la kwanza kabisa ni kutengeneza uhusiano wa kifamilia. Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maanake unampokea kwa kuliamini neno lake na kuamini ya kwamba yeye ana uwezo wa kukufanya kuwa mwana wake kiroho. Na mshe maneno haya, sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu nimeamini neno lako kwamba wema wako pekee ndio uliotufanya tujue ya kwamba wewe ni zaidi ya chochote. Hutupi wema kwa sababu tumekuomba, hutupi wema kwa sababu tumelipia chochote, bali umetupa wema kwa sababu ndio mapenzi yako kwetu. Naomba unisamehe dhambi. Nilitembea peke yangu muda mrefu, lakini leo nimegeuka na ninakuamini na ninaungojea wema wako katika nchi hii sasa nikiwa nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Umekwisha okoka. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa tembea kifua mbele na ukisubiri wema wa Bwana katika kusubiri na kutenda na kuliishi neno la Mungu, na Mungu atakubariki. Sasa ninataka kuomba ninyanyue imani ya watu waliokata tamaa na kuchoka, na ninataka kuachilia neema ya Mungu iliyo ndani yangu juu yako na juu ya shida yako, ili Mungu akunyanyue tena na kukupa matumaini mapya katika jina la Yesu. Unaweza ukashika kichwa chako, ukaweka mkono wako kwenye kifua au popote, ili Mungu wa mbinguni aanze na wewe. Hili ni neno la kukutia moyo na ni mkate wako wa kukupa ujasiri siku nzima ya leo, na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mtu huyo ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na kila mamlaka ya giza katika ulimwengu wa roho, ninafuta kila mpango unaomkatisha tamaa ya kuendelea kumtumainia Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru akili yake igeuke na tumaini yake lisimame, ya kwamba wema wako sio baada ya kufa, tunapaswa tuanze kuuona katika nchi ya walio hai. Mpe nguvu ya kungojea katika mazingira aliyo nayo. E Mungu, ninatuma nguvu yako ya kuondoa kila kikwazo. Imeandikwa katika Isaya 57:14, ondoeni kila kikwazo katika njia za watu wangu, katika njia ya mtu huyo, katika njia ya afya yake, katika njia ya kazi yake, katika mipango na biashara yake. E Mungu, ninaondoa kila kikwazo. Ikiwa kikwazo ni magonjwa, toka katika jina la Yesu. Ikiwa kikwazo ni mapepo, toka. Ikiwa kikwazo ni uchawi, toka katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi na uponyaji katika kila eneo kwa jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni akubariki na akupe haja ya moyo wako kwa kadri ulivyogeuza akili yako na kumtumainia Bwana.
Na Mungu akubariki. Kwa heri ya kuonana kesho kwa wakati mwingine. Shirikisha wengine kipindi chetu cha Bado Kuna Ushindi, kwa maana Bwana atakupa riwadi na wewe, kwa kuwa Mungu anasema ni mizuri kama nini miguu ya hao wapelekao habari njema. Asante ya kuonana. Lakini kwa wale wanaotaka kuwasiliana na sisi kwa ajili ya ushauri, maombi na mambo mengine kadha wa kadha, wasiliana na sisi kwa namba hii. Unaweza ukaanza na namba hii, wale wanaokaa nje ya nchi, alama ya kujumlisha 255, hii ni kodi ya nchi, na utakuja 629 920 640. Hii ni namba ya Halotel ambayo pia tunapatikana WhatsApp. Nitarudia tena 255 629 920 640. Namba nyingine unaanza na alama ya kujumlisha 255, hii ni kodi ya Tanzania. Unakuja 718 600 557, alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki. Kesho kwa heri ya kuonana. Amen.